Dakika 90 za mtanange wa Yanga dhidi ya KMC zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na sare ya 1-1 ndio imetamatika hapa. KMC walikuwa wa kwanza kupata goli, lakini Dar es Salaam Young Africans kipindi cha pili dakika za mwanzoni kabisa wanasawazisha goli na kutamatika dakika 90 kwa sare ya 1-1. Sare ambayo inasababisha wanagawana pointi 1-1, kwa maana tunavyozungumza sasa hivi Dar es Salaam Young Africans akiwa bado yuko kileleni na pointi zake 51, huku akiwa amefuatiwa na Azam ambaye ana pointi 47. Hapa tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukapige story na watu mbalimbali, watatupa tathmini yao, wameuonaje mchezo na wana uwezo kumzungumziaje. Dada, habari yako?
Safi.
Safi, jina lako nani?
Naitwa Sofia Cannavaro.
Sofia, dakika 90 zimekamilika, Yanga sare ya 1-1. Kwanza unaweza ukauzungumzaje mchezo?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu, ila sasa yani imefika stage tusifiche, timu yetu ni mbovu.
Timu?
Timu yetu ni mbovu.
Kwa nini unasema?
Stage tuongee tu ukweli, Yanga inatupa stress, mapenzi yatupe stress jamani. Yanga nayo tunasema tupate faraja, nako tunapata stress. Yani kiukweli timu yetu ni mbovu tu, mimi niseme hivyo. Yaani mwisho wa siku tunaficha, tunafanyeje, lakini timu hatuna. Wachezaji wanacheza utafikiri hawajala jamani, kweli? Sio kweli. Tunataka wachezaji wacheze kwa nguvu, tuone mpira wa ushindani, lakini hamna. Na kocha naye sasa unamtoaje Mukoko, unatuletea si Nchimbi, wakati Mukoko ndio alikuwa anatuliza timu. Katikati kote palikufa. Sasa sisi tunafanyeje mashabiki? Mwisho wa siku tutakuwa hatuji, ndio kilichobaki.
Dadangu, tutegemee kwamba Yanga ndio mbio za ubingwa basi?
Kaka, hiyo mbio ubingwa, ubingwa huo labda wa mbinguni, sio hapa duniani. Yaani kwa duniani ubingwa wala hamna.
Lakini bado mnaongoza ligi na hamjapoteza mchezo.
Ni kweli, lakini sasa hatujapoteza mchezo, wenzetu wana michezo mingi. Wao nafikiri watafanya makosa. Hamna makosa. Ifike stage wachezaji wacheze kwa hari, waone kabisa wanapambania timu. Lakini mchezaji anacheza yani utafikiri sijui nini, yani kitu cha kufanya hivi, yani mwisho wa siku sisi wa mashabiki nao tunachoka. Tutasema kila siku Yanga yetu muunganiko, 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 hakuna, ndio kwanza timu inapotea.
Dadangu, nahisi tatizo la Yanga kwa leo lilikuwa eneo gani?
Tatizo la Yanga kwanza wafungaji. Sababu magoli ya Yanga huwezi kukuta magoli ya move. Mara nyingi tunakuwa tunapiga cross hizo, tunapiga faulo, ndo magoli ya Yanga. Inabidi sasa wafungaji na wao wajitathmini. Waache kutengeneza nywele, wacheze mpira.
Neno lako kwa wachezaji wa Yanga ukiwa wanakuangalia?
Wachezaji wa Yanga wapambane jamani, mwache kutengeneza nywele kila siku mnatubadilishia nyekundu mara za njano, hatutaki. Chezeni mpira, magoli yafungwe tuone.
Nangu, dakika 90 zimekamilika, Yanga 1 KMC 1. Sare nyingine ya mnapoteza mchezo wa tatu. Kwanza unaweza ukazungumzaje mchezo kama shabiki wa Yanga?
Mchezo niseme mchezo kama mchezo ulikuwa ni balance kwa sababu Yanga ilicheza vizuri kwa namna ya kipekee sana kuonyesha kabisa inataka kuchukua pointi 3 kwa siku ya leo. KMC walijitahidi kuzuia tu. Unaona, japokuwa nao walikuwa na
Lakini KMC walizuia wakati wamepata goli.
Walipata goli si baadaye ndio mpaka wakawa wanajiangusha angusha sana. Walipata goli sawa, lakini ilifika wakati wakaona kabisa Yanga hawa wanachohitaji ni kutufunga. Kwa hiyo sisi cha kufanya tu tujitahidi katika kudefense. Ukiangalia wali defense sana. Walijitahidi mno katika hilo. Kwa mimi niseme hivi. Nachosema kwa mchezo huu wa leo, kwa sisi mimi binafsi kama mshabiki wa Yanga, niseme ni mchezo ambao tumecheza vizuri Yanga. Na tustahili kulaumiana kama tunavyofanya leo. Watu wengi kila mmoja akasema hivi, kila mmoja akasema hivi. Sio busara. Na Mwambusi leo amejitahidi kwa sababu ni muda mrefu hajacheza mechi, muda mrefu hajacheza mechi, hajachezesha mechi yote tangu apewe hilo jukumu la kuiongoza timu ya Yanga katika nafasi ya ukocha. Kwa hiyo amepewa timu, lakini leo amepata sare. Mimi nasema kwamba kuna vitu vidogo tu vya kurekebisha kwa kocha wetu, akirekebisha hivyo mimi nafikiri timu itafanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante.